Nimeambiwa pia bado mnapoadhimisha siku hii au wiki hii ya Tume ya Utumishi wa Umma, mtaendelea kufanya na mambo mengine mengi tu ya matendo ya huruma, lakini pia mtaendelea kushiriki katika mambo mengine ya kijamii na ya kizalendo. Hili ni jambo zuri, na kwa kweli msisitizo wetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunashiriki katika mambo ya kijamii ili jamii isione kwamba iko mbali na taasisi zake. Mmefanya matendo ya huruma na mmesema leo mnataka kufanya mengi zaidi. Tumetoa bajaji kwa mwenzetu ambaye ana mahitaji maalum na mmeahidi kumtilia hata na mafuta. Ni jambo zuri sana, hongereni sana sana sana. Na pia mmesema mnataka kwenda kule Hombolo, kule kwenye kituo cha Samaria. Wako wenzetu ambao wana maradhi ya ukoma na wengine wana ulemavu, wako kule na kufanya shughuli nyingine za kuboresha mazingira yao yale. Kwa kweli ni jambo la upendo wa kipekee sana, ni tendo la huruma, lakini kwa kweli ni tendo la kimungu sana. Hongereni sana.
Kuna methali inasema kitunze kidumu. Usipokitunza hakitodumu. Hata viwe vyoo 200, lakini usipotunza hakitodumu. Kwa hiyo mvitunze vizuri, yani usafi kwa wingi, na bahati nzuri vimetengenezwa kwa wepesi kidogo.
Nashukuru sana viongozi kwa msaada huu kutusaidia vyoo na nyinyi wahusika toka nani wilayani, asanteni sana, nawapa na pole, asanteni sana.
Kwa pamoja tulishirikiana na tukaweza kununua vyakula pamoja na vifaa vya usafi pamoja na mavazi ambayo kwa takriban inaweza yamegharimu, vifaa hivyo vyote vimegharimu kwa zaidi ya shilingi milioni 3. Lakini pia katika kuadhimisha siku hii, Tume ya Utumishi wa Umma imeweza kujenga vyoo kwa ajili ya wazee wa kijiji hiki cha Samaria ambavyo imeweza kuvikabidhi siku ya leo. Kama tulivyoona, mwenyekiti wa tume aliweza kukabidhi vyoo hivyo, na hivyo vyoo vimegharimu takriban zaidi ya shilingi milioni 16, na hivyo vyoo jumla yake ni 8.
Leo jamaa, leo tunawapongeza wafanyakazi wote wa Ofisi ya Rais, hiyo tume ya Utumishi wa Umma kwa kazi kubwa mliofanya kwa kuwajengea vyoo wazee wenye ulemavu.